Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na QueenDareen pamoja na DVOICE. QueenDareen pamoja na DVOICE. Kuna video yao bwana hapa imeweza kupostiwa. QueenDarleen, watu wanasema oh, ameshatoka Wasafi mara sijui nini, lakini naona sasa hivi kashabaki kama dada mkuu wa pale. Japo afanyi tena sijui mziki, sijui kasha staff sijui vipi, lakini ndo hivyo, naona kashabaki kama kuwa dada mkuu, kabakia kuwa dada mkuu wa pale WCB. Yuko na DVOICE hapa pamoja na Onesimo, bodyguard wa kwake Diamond Platnumz. Anamwambia DVOICE, QueenDarleen anamwambia DVOICE kuwa DVOICE bwana, wacha kudanganya watu eti kuwa unamficha ficha mwanamke wako, sema hauna mwanamke. Unaona bwana, acha kudanganya watu kuwa unamficha mwanamke wako, bali sema hauna mwanamke. Unaona bwana, hauna mwanamke, umeshaachwa. Na DVOICE akawa anasema ni kweli jamani, mimi nimeshaachwa na nini na vitu kama hivyo. Nitakuwekea video utaangalia, alafu nitakupitisha pia kwenye maoni ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa. So nadhani tuangalie hapo kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema haya, akina dada, mali ipo sokoni, yupo single jamani, hana mpenzi, sema huyu bado ni mdogo, shangingi mimi hanifai. Watu wameshajipitisha, wanajiita wao ndo mashangingi wa mjini. Sema kwamba eti huyu bado ni mdogo, shangingi mimi hanifai. By the way, DVOICE juzi kati hapa bwana toka kutrend kweli kweli kuwa anatoka ukaribu wake pamoja na msanii wa Nandy ambaye ni Yammy. Watu walianza kuhisi kuwa hawa watu jamani, watakuja siku moja watoke kimapenzi hawa, kwa sababu ukaribu huu sio poa. Unaona bwana, ukaribu huu sio poa, lakini ndio hivyo. Sasa hivi anakuambia yupo single, hana mwanamke wala nini, ameachwa.
Usijitie unamficha ficha. Una mpenzi, una uko single.
Hamna cha private, niko single. Umeacha.
Una. Usijitie unamficha ficha. Una mpenzi, una uko single.
Hamna cha private, niko single. Umeacha.
Una.
Akaja akasema kwamba mna mambo nyie, mna mambo kweli kweli. Anajiita Chidawa, anajiita Chidawa. Akaja akasema njoo nikupe connection za warembo mikoa yote. Jamani hawa watu hawa. Anajiita Quality One. Toa connection za warembo mikoa yote. Du. Haya bwana. Yakaja akasema anajiita Rosemary Montana, kaja kuweka emoji ya kuziba mdomo. Anajiita Candy Sal, anasema kwamba nacho hicho kisanii cha juzi kimeanza umalaya, kitapata ukimwi hiki. Eti kisanii cha juzi kimeanza umalaya. By the way, DVOICE hajaanzia mziki WCB bwana. DVOICE kaanza mziki kabla hajasainiwa WCB. Ngoma yake pendwa ni ile ambayo kwani kuachana shingapi, ngoma fulani hivi ambayo ilienda viral sana. Akaja akifanyia remix akamshirikisha Barnaba, lakini pia na nani yule, msahau jina bwana. Anajiita Jokimaro akaja kuweka emoji ya kucheka. Doris Beauty anasema kwamba private ama kwamba ni private ama private. Okay. Anajiita toka Peter kuja na kumwambia kwamba mbona kama kachoko haka. Haya bwana. Anajiita Mishi Mamu akamtagi Sabra Mami the Brand. Sijui kwa nini kamtagi. By the way, Sabra naona hapa anaendelea na biashara zake. Kawafollow watu wachache sana. Watu nafollow watu sita tu. Kamfollow Darasa. Kamfollow anajiita Akram. Kamfollow Babylon, kamfollow Kaisa na kamfollow anajiita Matemba Unique Store, lakini pia kamfollow Sam Unaona bwana, akamfollow Sami, anajiita Sami Ahena. Unaona bwana, so yeah, watu wachache tu. Unaona biashara zake zinaendelea. Sijui huyu kwa nini kamtagi Sabra Mami the brand. Naona haja ajionee huku, sijui kuna nini. Okay, sawa, kamtagi Sabra kwa sababu ya QueenDarleen. Se watu bwana. Anajiita Ken kaja kaweka emoji ya moto. Juria Jaila kaja kaweka emoji ya kucheka. Swami kaweka emoji ya kucheka. Tanga Father kaweka emoji ya kucheka. Amina Kigwangalla amekuja na kumwambia kwamba wamuache bwana msanii wa watu. Anajiita Kendi Sal anasema kwamba nacho hichi kisanii cha juzi kimeanza. Okay, sawa, amerudia comment yake. Anajiita Lini akaja akasema kwamba akosoko ndo yuko sokoni, au sio? Anajiita Sheshe Fatuma mkuja na kusema huyu dada sijui yupoje. Sijui yupoje kivipi jamani. Anajiita Gaisa akaja akasema huyo tomboy si atulie tu, kimwanume chenyewe Yahaya anaishi wapi? Si bora hata mwenzie muuza vijora. So huyu hapa anamchamba kwelikweli QueenDarleen na mwanaume wake ambaye ni Isihaka Mtoro. Anajiita Fitness Fever kuja kusema nimecheka kwelikweli. Tila kaja akasema haka kapimwe katakuwa kagonjwa. Akaja akasema anajiita Omondi. Anasema wanasema nini hawa? Tendi, by the way ni Tendi TZ au Teddy. Anakuja kusema kwamba huyu akili zake zimekuwa mapenzi tu. Wana Mdami akaja akasema kwamba mwenyewe anaona kuwa ana mume, kwamba mwenyewe anaona kuwa na mume ni dili, tafuta hela bibi we kama Sabra. Anajiita Esther Kricho amekuja na kusema kwamba unajuaga kunifurahisha sana QueenDarleen. Akirazi amekuja na kumwambia kwamba huyo anamwambia Sabra Mami the Brand, tunaijua hiyo. Akaja akasema halafu hichi kidume Kiswahili sana, anajipendekeza mno, it's not good. Anajiita Ami Thuma kuja kusema kwamba huyu naye mwenzie anafanya kazi, yeye ni ushamba tu wa maisha na sura yake mbaya hiyo. Huyo anajiita Mwisho Glory akaja akamjibu huyu Ami kwa kumwambia kwamba sura yake nzuri bwana.